Adabu.
Asiwe mengi Rucho bwana. Huyu sio mwanamke wa kumuoa. Hii adabu ya wapi? Na utamwangaliaje mko wako kwa macho kumkazia hivyo? Mimi mwenyewe muni kitambo. Oi. Oza. Ah. Kaka katonge. Kuna mtu unamkuta kijana mdogo mwenye miaka 18 anasema watu wazima wamepitwa na wakati. Sasa unajiuliza hivi huyu wakati aliyopo mimi nipo, ila wakati ndio kuwepo mimi yeye hakuwepo, nani baba amepitwa na wakati hapo? Eti unaona kabisa huyu wa sasa ndiye amepitwa na wakati, kwa sababu ule wakati wa zamani ambao sisi tulikuwepo yeye hakuwepo, ila wakati wake tupo, lakini yeye anasema nyinyi mmepitwa na wakati. Ni mambo ya kuchekesha sana au kuhuzunisha kabisa. Sasa hii inatokana na system ya maisha ya sasa. Vijana wanashindwa kuhandle mambo. Akutana na jambo dogo la kulisolve na kulimaliza, analiona ni kubwa, anashindwa kulisolve. Hatimaye anaamua kukimbia. Anaamini matatizo ukiyakimbia leo, kesho utakuta yapo. Kumbe anakuwa umehamishia muda wa kuyasolve. Tatizo ni la leo, umelipeleka ulisolve kesho. Sawa. Kipindi sisi tunakuwa ulikuwa ukivaa nguo namna hii, tunatatuka hivi, tunaonekana ni chizi, taira. Lakini sasa nyinyi ndio mnaita unyamwezi. Paka kuna muda najiuliza, vijana wa sasa bwana, ni system ya maisha tu. Nipo hapa Nyachenche kumwombea msamaha kijana wangu Rucho.
Taarifa nilizopata ni kwamba mjomba Kisiroti amekutafutia mwanamke, amekuletea, kweli si kweli?
Kweli.
Lakini cha kusikitisha au cha kushangaza, we baada ya kuletea mwanamke mjomba Kisiroti, wewe ukamkatani, ukamkana kabisa huyo mwanamke, kweli si kweli?
Kweli.
Hasa ndugu yangu, kama unamkataa hadi mwanamke ambaye anakuletea mjomba wako, wewe utakuwa mgeni wa nani ndugu yangu?
Nafanya hivyo kwa sababu moja tu. Kwa sababu kuu moja tu ni kwamba mimi na mpenzi wangu ambaye nampenda sana. Lakini mjomba anafanya maamuzi yake pasipo kunishirikisha. Anafanya maamuzi yake kwa kuamua mwenyewe, pasi kushauriana. Anaenda anatafutia mwanamke mwingine ambaye simjui wala simfahamu. Ananiletea mimi. Mimi nakubali wakati mimi na mpenzi wangu.
Rucho ana matatizo amekumbana nayo mazito, ameshindwa kuyahendo, akahisi kukimbia ndo kusolve yale matatizo. Unajua ya mambo ya heri, watu wengi wanatia macho kuvimba, kutia mikono ili jambo lisifanikiwe, kwa sababu ni mtu ambaye ameonyesha nia thabiti, anataka kuoa. Wewe una maadui wengi. Sasa kuna vitu vinaweza kuwa vinakuja ni kwenye ulimwengu wa roho ambao huwezi ukaviona, ila sisi watu wazima tukiangalia tunajua kuna kitu hapa. Msamehe sana mwenzangu.
Mjomba, tuseme sisi vijana wa sasa hivi kumtafutia mtu mwanamke kama hajampenda sio rahisi sana mtu kumkubali. Kwa hiyo ndio maana mjomba wako aliamua kuondoka mbele, yani ya kikao pale kuonyesha dharau kwamba mimi hajanikubali. Afu wewe ulikuja kuniambia kwamba Rucho amesema anakupenda, anataka uolewe hivi na hivi, lakini kwenye kikao juzi alichokifanya sijakipenda kiufupi mjomba.
Ule anakupenda ila ana changamoto, ndio maana amekimbia na anarudi muda si mrefu. Sawa.
Nimesikia wito wako Rozi. Bila kuwa na shaka, bila na kipingamizi, nimeona niuitikie wito wako ili nikusikilize unasemaje.
Ni kweli mjomba wako alikuja hapa kukiri kosa lake kwa yale uliyofanya juzi kwenye kikao. Kwa maana nimekuita hapa kwamba mjomba alikuja hapa kuomba samahani.
Mbona mjomba amekuja kuomba msamaha pasipo kunishirikisha mimi? Nini shida?
Kweli huenda ndo hujui kama kaja hapa, lakini mimi ndo nakwambia hivyo, kashakuja hapa kuomba samahani. Wewe kuja kuomba samahani hapa, ametambua kosa lake. Na mimi pia kwanza sikufurahishwa na kile kitu ulichofanya mpaka ukanyanyuka pale kwenye kikao. Lakini mimi pia nimekuita hapa ili tuyajenge mimi na wewe, tuyajenge vizuri kuhusu swala la kuoana mimi na wewe.
Kweli mimi ni kijana ambaye bado sijaoa mpaka sasa hivi, na umri wangu ulipofika ni umri wa kuoa, na isitoshe hata vijana wenzangu nilokuwa nao nilosoma nao wote tayari washaoa, kasoro mie tu, kwa sababu itakiwa niko na miaka 20 nioe, lakini leo mpaka na miaka 24 bado sijaoa. Natakiwa kuoa, lakini kuna changamoto zinafanya mimi nishindwe kuoa. Hizo changamoto ndio nipo napambana nazo. Yaani kwamba kitu kimoja tu, mimi napambana na acha nipambane hizi changamoto. Yawezekana hata nikajua nitakuwa vipi au nikamalizana vipi na hizo changamoto. Ila kuhusiana mimi kwa wewe, naomba nipe muda wa kufikiria vizuri zaidi. Nikifikiria vizuri zaidi na kunipa nafasi, nitajua mimi nakuwa vipi wewe.
Tutaoana sasa lini? Jibu nataka kupata lini tutaoana? Kwa sababu mimi hapa ni muda, yani kuanzia hapa katika familia yetu wote washaolewa, kasoro mimi tu ndo bado sijaolewa. Na mjomba alivyokuja kunielekeza akaniambia kwamba bado hujaoa unahitaji mwanamke wa kuoa, basi nikajua nimeshapata mume tayari. Nahitaji jibu lako, niambie.
Sawa, mimi jibu nitakupa, na ukinipa nafasi zaidi na muda zaidi wa kufikiria vipi nitakuoa, itakuwa vizuri zaidi. Mjomba, zile kelele mlizokuwa mnanipigia kipindi chote kile, yale maneno nilikuwa mnaniambia muda wote ule, sasa nimetimiza. Yule binti wa kumuoa huyu hapa nimekuletea leo mjomba. Umekuwa na chombo mjomba hiki?
Na nimeona
Mali super, mali safi, mali nyeupe, mali imesimama, mali inaonekana, mali ipo tantalia tantalia kabisa, ni kushoto kulia inaitika yani. Sasa hapa mimi ni kwa chiweti na mjomba.
mjomba, katika siku ambazo umejua kunifurahisha ni leo. Ungekuwa ni binti ningekwambia umenitumbuiza. Umefanya jambo zuri sana. Na sisi sio kwamba tulikuwa tunakuchukia, tulikuwa tunataka uoe. Hauwezi ukasimama ukaitwa mwanaume bila kuoa bana. Ndoa ina heshima kubwa sana. Binti, jisikie upo nyumbani. Eh? Sasa bwana niangalie hivi. Jisikie upo nyumbani, usiwaze wala nini, hapo umefika. Sisi hatuna changamoto yoyote. Yaani wewe hapo upo nyumbani, utaenjoy. Lucho. Sasa mbona mwenzako ananiangalia hivi ananikazia macho? Hii ni adabu ya wapi? Yaani kweli mtu analetwa ukweni anakuja ananikazia macho hivi? Si mimi ninavyojua mtu akiwa ukweni anakuwa na smile smile, anacheka kila kitu anakubali. Mbona ananikazia macho?
Ah, mjomba achana naye bwana huyo, ongea na mimi. Swali ni kwamba mliniambia nioe. Sasa nishaitia mke. Sasa hiyo kazi ni kwenu sasa. Nyinyi ndio kunisimamia mimi nioe vipi, ya kusimamia mimi mahali tutafanyaje, ya kunisimamia kupanga tarehe za kuoa, mpaka masuala ya shughuli yote na kuacheni nyinyi sasa wakubwa zangu. Ya adabu.
Sio mengi Lucho bwana. Huyu sio mwanamke wa kumuoa. Hii adabu ya wapi? Na utamwangaliaje mkwe wako kwa macho kumkazia hivyo? Mimi mwenyewe muni kitambo. Oi! Oza. Ah. Njoo kaka tuongee. Kaka. Njoo. Njoo twende. Njoo pembeni kaka, njoo.
Yaani?
Njoo tuongee kidogo pembeni.
Mjomba, situongee hapa hapa tumalize.
Njoo njoo. Tuelewa tunaona kubaliza.
Eh?
Ule sio mwanamke uliomleta bwana.
Ah, mjomba, nimehitaji niletee mwanamke, nimepambana nimemleta hapa. Namleta hapa mnasema sio mwanamke, sio mwanamke. Sasa mnataka nini tena jamani?
Sio nataka nini wewe mwanamke muangalie tu kwanza alipokuja. Kaja kafunga suka suka tu kafunga nywele, sikafunga ubongo huyo.
Ah, mjomba, unaniaibisha bwana.
Si kuaibishi na kuambia kweli yule mwanamke ni mchawi.
Sio wapi mimi mwanamke namleta kwenye mnaanza kumleta complain, nini shida?
Sio complain wewe ujione nilichokiona mimi. Wewe una macho yenyewe, mimi na macho rohoni. Ule ni mchawi.